MEMKWA SCHOOL episode 12. Toka uzaliwe, toka uanze kuangalia MEMKWA SCHOOL, hujawahi kuona MEMKWA SCHOOL episode kali tamu yenye msanii mkubwa hapa Tanzania kama episode 12. Ladies and gentlemen, sikia, ukipatia na kurahisishia, msanii kwao alikozaliwa amekuwa kiwika sana katika mkoa wa Mwanza, yani kanda ya Ziwa. Meneja wake alisumbua, akasumbua, akatuzungusha, alisumbua sana meneja, tusiwafiche, lakini hatimaye mimi na Ndaro tukamalizana naye kwa kibunda kikubwa. Taka na wewe mezani. Nataka nikwambie kitu kimoja. Leo niko very happy up mood. Ukimpatia jina huyo msanii ni nani, shilingi 10,000 ni ya kwako. Leo sitaji hela nyingi, shilingi 10,000 ni ya kwako na kufata mwenyewe DM. Andika jina hapo, andika jina hapo la msanii. Ni msanii gani mkubwa kutokea Mwanza? Safari hii episode 12 tunaye kwenye MEMKWA SCHOOL, sponsored by Kisinia Restaurant. Unakiona kwanza hiki kisinia jamani, Kisinia, raha ya Kisinia kutoka Kisinia Restaurant kinakuja kiko fixed fondes. Fixed fondes, yani fondes maana yake ni udhibiti wa nzi huku kwenye kamba kwa chini, ili yani kisije kikaguswa na hali yoyote ya vumbi. Ndio tunakuta delivery wanafanya tena, wanakuja wamevaa na vikofia kichwani, hata nywele wa baba wa watu hawaonekani, ni wewe. Tuko pale mkabara na Mlimani City. Hapa wamekuja mara moja, mimi ndo nakufanyia delivery na kuletea nyumbani. Wewe unakaa nyumbani hapo, unakaa peke yako, unakaa usonge, uoshe vyombo mwenyewe, unakaa peke yako, usumbufu. Ah, bwana we, piga simu, namba zetu zipo, piga simu, si tukuandalie, vina majina kwamba naomba hichi hapa, dakika chache tukikutajia kwamba ni muda fulani, basi Kisinia Restaurant tuko hapo, kama mimi ninavyosema, kesho saa 10 kamili MEMKWA SCHOOL episode 12 tunapandisha hewani, tunamtafuta msanii mwingine, tunaenda ofisini kwao, tunatia kibunda, anaonekana. Oya, bado hatujaanza kuruka international hapa, ni bado. Hii ni burudani inaitwa Asante YouTube. Hii inaitwa Asante YouTube. Tumevaa ma YouTube miaka mengi, kama kupata tulishapata, kama kukosa tulishakosa. Nende nikafue mimi. Nitajie basi huyo msanii ni nani hapo chini upate shilingi 10,000. Ni ya bando, huwezi kutajirika wala kununua kiwanja kwa shilingi 10,000. Wako katika ujenzi wa taifa. Mimi ni Steven Moses. Kidogo ni wachumu watu wa kiume mmo umo. Nisameheni.